Tunasema asante sana kwa kuendelea kuwa nasi katika matangazo haya ya jioni, na moja kwa moja tuanze na safu yetu ya uchambuzi. Moscow na Kiev zimeendelea kushambuliana kwa makombora na droni wakati mjumbe wa Marekani akikutana hivi leo na rais wa Urusi Vladimir Putin kuzungumza namna ya kuvimaliza vita hivyo. Zaidi ni katika ripoti ya mwenzangu Silas Juma.
Watu watano wameuawa sehemu mbalimbali nchini Ukraine, ikiwa ni pamoja na watatu katika mji wa Pavlohrad huko Dnipropetrovsk kufuatia mashambulizi ya Urusi. Watu wengine 14 wamejeruhiwa, wakati usiku wa kuamkia leo watu 12 wameripotiwa kuuawa mjini Kiev. Pia gari iliyokuwa na vilipuzi imeripuka mjini Moscow leo Ijumaa na kusababisha kifo cha afisa mwandamizi wa jeshi la Urusi ambaye alitambuliwa kuwa ni Luteni Jenerali Yaroslav Moskalik, aliyekuwa naibu mkuu wa kamandi kuu anayehusika na masuala ya operesheni za jeshi. Svetlana Petrenko, msemaji wa kamati ya uchunguzi ya Urusi, amesema.
Следственно-оперативная группа, в которую
Timu ya uchunguzi inayojumuisha wachunguzi, wataalamu wa kitabibu na maabara pamoja na maafisa wa sheria imeanza kulifanyia uchunguzi wa kina eneo la tukio.
Приступила к осмотру места происшествия.
Serikali ya Ukraine haijazungumzia chochote kuhusu shambulio hilo ambalo linashabihiana mno na mfumo wa mauaji iliyoyafanya dhidi ya maafisa wa kijeshi wa Urusi katika kipindi cha miaka 3 iliyopita. Hayo yakijiri, juhudi za kuumaliza mzozo huo zinaendelea. Mjumbe wa Marekani Steve Witkoff amewasili leo hii mjini Moscow na kukutana kwa mazungumzo na rais wa Urusi Vladimir Putin na kujadili namna ya kuumaliza mzozo huo. Hata hivyo, waziri wa mambo ya nje wa Urusi Sergei Lavrov amesema bado kuna vipengele kadhaa vya makubaliano na Marekani kuhusu kumaliza vita nchini Ukraine ambavyo bado vinahitaji kurekebishwa, huku akiamini kuwa mchakato huo upo kwenye mwelekeo sahihi. Wakati huo huo, meya wa jiji la Kiev Vitali Klitschko amesema Rais Volodymyr Zelensky huenda akatakiwa kukubali suluhisho la kufikia amani ambalo litamlazimu kukubali kuyaachia maeneo yaliyonyakuliwa na Urusi, licha ya kuwa watu wa Ukraine kamwe hawatokubali ardhi yao kukaliwa na Urusi. Matamshi ya Klitschko yametolewa wakati rais wa Marekani Donald Trump amesema katika mahojiano na gazeti la Time kwamba eneo muhimu la rasi ya Crimea lililonyakuliwa na Urusi mwaka 2014 na ambalo limekuwa kiini cha mzozo kati ya Moscow na Kiev litasalia kuwa chini ya udhibiti wa Urusi na kwamba Rais Volodymyr Zelensky analielewa hilo. Hata hivyo, Marekani haikutoa maelezo zaidi kuhusu mpango huo wa amani unaojadiliwa kuhusu mzozo huo kati ya Urusi na Ukraine.
Asante Juma kwa taarifa hiyo.